Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho jana Mama Dangote ameweza kufunguka. Bwana Mama Dangote Amefunguka kwa mwanae.
Amefunguka kwa mwanae. Aise, unajua Ndio maana huwa mimi nasema sana kwamba ya mitandaoni tuyaache mpaka familia watakaposema wenyewe kwamba bana kuna 1 2 3, kuna 4 5 6 7, kuna yani Aliongea mambo mazito sana mamake na kuhusiana na mwanae Diamond Platnumz kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa jana na kuna vitu vingi sana jana tuweza kuona, tuweza kushare na wanatugeza kwamba watu wengi walimuishi, kuna wasanii, kuna wakina Ward Wallace, wakina nani, wasanii wengine kutoka Nigeria pia walikuwa na nilikuwa naona anawalipost Insta story wanamuishi kwa sababu ni mtu mkubwa sana.
maneno mazito. Alifunguka mazito.
Niona pia Audiomack wa nani, yani baadhi ya nani Platform tofauti tofauti kwa zinamuishi.
Platforms.
Naona Pepsi Tanzania walimuishi. Kwa hiyo ni makampuni mengi na platform tofauti tofauti walimuishi.
Yaani kumbe ni makampuni na watu.
Na watu pia walikuwa wanajua kwamba hivi leo anazaliwa mtu fulani, leo ni siku fulani ya mtu fulani.
Na platforms.
Kwa hiyo walikuwa wanamuishi yani. Kwa labda tu kasoro bwana Insta ndo akaweza kumuishi kwa sababu anamuona ni mdogo sana. Kuna watu ambao wana followers milioni 700. Kwa hiyo akasema ngoja huyu bado ni kijana, lakini watu wengi sana walimweza kumuishi na alikuwa anajaribu kuliposti. Kuna wengine ambao walikuwa wanaenda moja kwa moja kama amemposti na kuja na comment tofauti tofauti, watu waweza kumuishi. Sasa mamake pia aliweza kufanya Mamake pia aliweza kumuisha asubuhi, lakini baadaye wakaja wakampigia simu kumuuliza nini ni nini, vipi unamuongeaje kuhusu mwanao?
Alifanya interview.
Maana mpaka sasa hivi anatimiza miaka 31, unasemaje labda?
Una neno gani?
Una neno gani la kumwambia mtoto wako?
Mama akafunguka maneno mazito hadi akaogopesha hisia.
Mama bana akawa ameongea ya moyoni ya mtoto wake.
Anasema kwamba kitu ambacho anakiomba kwa Diamond Platnumz, kwanza alifunguka mambo mengi, lakini kwanza anasema Diamond aishi na watu
vizuri, aheshimu kila mtu, mtoto.
Manake wakina Alikiba, kina nani wote awaone vizuri.
Yani aheshimu kila mtu.
Aheshimu kila mtu.
Awe mtoto, awe mkubwa, yani wote ndo maisha of course ndo hivyo. Nadhani kama mzazi huwa ni wajibu la mzazi mstaarabu na muelewa, ana wajibu wa kumfundisha mtoto wake kwamba inatakiwa uishi na watu vizuri.
Vizuri.
Mimi leo sipo, kesho sipo, leo nipo, kesho sipo mwanangu. Ipo siku ya watu ambao unaishi nao vizuri watakusaidia, watasema mtoto ni mstaarabu, mtoto ni mwema. Kwa lazima tumsaidie kwa namna moja au nyingine, tumuinue. Kwa hiyo usije ukajitegemea kwamba ndugu zako wanaweza kukusaidia. Unaweza ukaishi nje ya ndugu zako na ukasaidiwa na watu baki kabisa. Kwa maisha ndivyo yalivyo. Kwa mwanangu, heshimu kila mmoja.
Mama Diamond anasema kwamba dua kubwa ambayo kila siku aga namuombea mwanangu, ambayo kila siku haiwezi kapita siku bila kumuombea, nataka Diamond aoe.
Hey, hapo ndo pazito.
Atafute mchumba amuoe.
Atafute mwanamke aoe.
Atafute mwanamke aoe.
Sasa
Mwanangu Diamond nataka Manake kumbe hata mama inawezekana aga kila siku anamwambia.
aoe. Ameshachoka.
Ameshachoka na mpaka anafikia sehemu anasema kabla sijafa.
Sasa umri ule Yani jiulize mpaka mzazi anafika ajitahidi aoe, atafute mwanamke ambaye atakuwa na upendo, atakuwa na upendo wa dhati, kabla sijafa.
Anasema Kabla sijafa.
Kwa maana yake kama mtu akisema kwamba kabla sijafa mwanangu wewe umeshahakika umeoa, hakikisha umeshaoa, na kifo huwa hakina taarifa kwamba siku malaika mtoa roho akija hakutaarifu kwamba aisee wewe siku fulani bana utakuja tukutoe. Maana yake inaweza hata kesho, hata leo, hata saa ngapi ushangaa mtu anakatika. Maisha hayajulikani na hujui siku zako ni lini. Japokuwa nakwambia umri wa kuishi wa mwanadamu ni miaka 70 na au mpaka 80 kwa neema ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine zinatokea emergency. Unaona watu wanakufa bado wadogo kabisa, mtu ana 1 month anafariki, mtu anakufa na miaka 10 na kitu, 12, 20 hivyo. Kwa maana yake yule hajafikisha kwenye ile target ambayo imeandikwa na kwenye maandiko matakatifu, hajafikia ile umri, lakini mtu anakatika njiani. Kwa kama mamake mpaka anafika point anasema kwamba hivi itakiwa mwanangu aoe mwanamke mwenye upendo wa kweli ambaye atajali familia, maana yake atakubali wakina Mama Dangote, atakubali
Ya, anasema ambaye atatunza familia yetu,
atatunza familia, maana yake wote. Ndio maana Diamond pia alishawahi kusema kwamba kipindi kile ilikuwa wanafanya launching ya I Am Zuchu pale, kabla ya saa one day before waje kwenye event alisema kwamba mimi nahitaji nimpate mwanamke ambaye atakuwa na nyota pia awe na upendo, apende ndugu zangu. Kwa maana yake hicho ndio kitu kikubwa inaonekana familia wanahitaji.
Inaonekana wale wengine wote walikuwa hawapendi familia.
Kwa hiyo inaonekana huenda walikuwa na upendo na familia lakini sio ule ambao wanautaka wao.
Au sio?
Yani walikuwa wanapenda lakini hawajafikia kwenye point ambayo kiu yao, yani ile familia wanalizika.
Okay.
Unaona, kwa hiyo wanataka mwanamke ambaye atakuwa na upendo na familia. So sio mwanamke unakuwa unajikuta unavimba, unakuwa na mimi Diamond ni nini? Diamond mwenyewe kama anamheshimu mama yake, afu mvimbie mama yake, maana yake ni nini?
Eh.
Mwisho wa siku hamta meet kwenye point, mtakubaki sasa mnaenda tena hivi.
Kweli. Kweli.
Huyu anaenda direction yake, huyu hapa anaenda direction yake.
Kweli.
Kwa hiyo mnakuwa mkutani sehemu yoyote.
Kweli.
Kwa hiyo anamsihi sana, mwanangu uoe, umri umeenda. Of course umri umeenda sana Diamond. Umeenda si miaka 31.
31 amechapa mwendo.
Sawa na watoto. Angekuwa na mtoto ungesema labda ana matatizo jamaa. Lakini ana watoto na kubali na mtoto, lakini mamake
Kumbe kufikisha miaka 31 kama hauna mtoto.
hauna mtoto alafu una mtoto alafu hujaoa.
Alafu wa kiume.
Manake alafu wa kiume una matatizo, unaanza wewe vipi huyu mbona mpaka sasa hivi?
Eh. Mwanamke je?
Mwanamke na yeye pia atakuwa anakuwa na gundu. Yaani si ndio hivyo sasa matatizo yetu tunaanza kuyasema yale.
Mbona Diva hana?
Kwani ndivyo watu wanavyomwongeaga, hawezi akafurahia kwanza yeye mwenyewe. Hakuna mtu, kila mtu kipita kisi nini wewe uolewi uzai ni nini, lazima kuongee. Kwa maana ninavyoongea nao, kama hujafikisha umesha miaka fulani lakini hujaoa, lazima uongee hivyo hivyo kama wanavyoongea kina Diva, wanavyoongea kina Wema Sepetu, wanavyoongea. Yani kila mtu anakuja na la kwake, unaona? Kwa sababu ya umri wako unakuwa umeenda sana. Kwa mama yake licha ya Diamond kuwa na watoto, lakini mama yake hajalizika. Yaani anahitaji mwanangu naye na familia, niwe nakuja nenda kwa mkwe wangu, ningoje leo nikamsalimie Nasibu, niende kwa mke wake. Diamond hayupo, anaenda kumsalimia mke wake. Hivyo ndo anachokitaka mamake. Sio kwamba anataka mjukuu, anao wajukuu anao, kina Tifa wapo, kina NJ wapo, kina D Dylan, yani wana watoto wapo, lakini yeye anachotaka
Kwa hiyo mama anasema nataka mke wa mtoto wangu nimuone.
kwa sababu mi anaamini labda kwamba endapo Diamond atakuwa na mwanamke, kuna vitu baadhi vitabadilika kwake. Umeona, labda Diamond atakuwa hivi, Diamond. Kwa hiyo naamini mzazi yetu aga anaombea mwanae akishafikia point apate mke. Sio aende kumwongea, sio fanyeje, fanyeje. Wanaongea huyo huyu hana mke haoagi si nini. Huenda mama kama mzazi huwa anajisikia vibaya sana pale Diamond anapokuwa anaongea mtandaoni kwamba umepost tu hivi mwanamke, hey, siku hizi unatembea na Zuchu, si nini? Wanapiga chini. Wewe siku hizi unatembea nini na nani? Sasa mimi nikawa kwanza najua niliposikia mamake anaongea nimejiuliza kitu kimoja. Kwa maana yake zile ndoa ambayo iko naambiwa mwezi wa 8 ile sio amepeka mahali, maana yake haipo. Kwa sababu kama ingekuwepo, unajua kama sasa unajua nikaanza kujiuliza maana kama hii ndoa kweli ingekuwepo, kama kweli kwa tumeambiwa tu ataoa mwezi wa 8.
Umekumbuka mbali sana bwana. Eh.
Kwa maana yake mama asingeombea hata hicho kitu. Maana yake nilikuwa najua kwamba hilo tukio silipo hapo mbele. Na alisema na ndoa itafanyika baada ya uchaguzi wa mwezi wa 10, mwezi huu maana yake ndoa itafanyika. Yaani ilikuwa ni maneno ya mlezi wao wa WCB ambaye ni Mheshimiwa Paul Makonda, mheshimiwa mstaafu. Umeona? Sasa kama mama afu tena mama leo anasema kwamba naomba mwanangu aoe, atafute mwanamke, yani maana yake hayupo.
Atafute mchumba, maanake mwanamke hayupo.
Na hapo ndo maana nikasema kwamba hivi ya usisikie maneno ya watu, bora familia ndo watoe tamko. Yaani familia kama mama Dangote hivi alivyoongea hivi, hapo ndo nasema kwamba kumbe Diamond hana mwanamke mpaka sasa hivi.
Eh.
Kwa hiyo huenda anapitia wakati mgumu sana yani kumpata yule mwanamke aliye sahihi kwake, kwamba nitaenda kwa nani ambaye atakuwa ni mwanamke bora kwangu. Kwa hiyo anajikuta anachanganyikiwa Diamond, anasema da, acha tu nisikilize sikilizie kwanza. Lakini unaweza ukaamua ukaenda hata nje ya nchi. Hata huko hata Muscat huko ukaenda hata wapi huko Dubai, ukaenda wapi huko hata Arabuni huko ukapata mwanamke.
Au kazama vijijini.
Vijijini tena itakuwa ni mgogoro. Wale wanakujaga ukuta kijiji kizima kinahamia kwako. Umeona Diamond? Sasa inakuwa sio poa. Tunataka tuishi maisha ya uzungu.
Ati kijiji kizima kinahamia kwako.
Hey, sure, yani unajikuta majirani wote sisi tukamuone, wanakuja na mampunga, nini, mahindi, makalanga, mbeba nini, maharage, yani.
Eh. Hadi wachanganyikiwa.
Sema vipi nyinyi mbona kwenye mandoo inakuwa sio fresh sana, kwa sio maisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukumbuke, tusisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.